Milioni 4.
Milioni 4 daktari.
Brenda una bahasha.
Hii ni 300 guys. Hii ya kwanza ni check ya 300,000.
Ndio pesa nimejaa.
Brenda utaconfirm tuambie, wewe utatuambia ni ngapi Brenda? Mimi watu wangu ni kupass, ni kufikisha tu. Brenda will tell us.
Maliza hizi. Mfuko yangu imejaa pesa mingi.
Guys, nyinyi ndio mta count, me I'm not counting today. My work is just to pass to the owner. Nani akona kiburi? Ni pesa yake.
Yaani hizi ni pesa zangu zilikuwa zinaenda.
Mtu anahesabu pesa yake ako na kiburi.
Lazima ako na kiburi.
Uliniamini, si unaona kazi nafanya.
Watu wangu, kazi ya daktari, Yeye ni mwizi.
Wewe si daktari, wewe ni mwizi wewe. Wewe si daktari. Daktari wa mitishamba ama daktari wa hospitali?
Kazi ya daktari ni clean. Umeona?
Hakuna.
Guys, I don't want to count. Let Brenda atatuambia.
Siamini until this point bado I'm not believing. Nifanyeni tu kenye mnafanya, lakini we know what we have in our minds.
Umesema total ni ngapi?
Ya kwanza ni 300.
The total amount yenye ako nayo.
4 million.
A drop in an ocean bana.
Drop in an ocean.
Bana, my friend, peso tas nigga.
Unaona venye mtoto anatembea hivyo, hiyo ndo maisha naishinda nayo kwa nyumba kila wakati. Siwezi fanya kitu. Mama yake alipotea.
What? Hebu nikuulize. Mwache.
Kama huyu ni mtoto wako ama sio mtoto wako?
Si mtoto wangu.
Sharon.
Sharon kabisa unakataa mtoto wako mwenye ulizaa.
Wewe, tuambie kama huyu ni mtoto wako na utuambie baba ya huyu mtoto.
Huyu si mtoto wako.
Kwa sababu wewe
Ukamwacha kwa boma ukaniambia nikulelee mtoto. Saizi unakataa si wako after umemwona amekuwa mkubwa.
Mimi niko na watoto wawili, simjui.
Sharon, unakataa mtoto wako? Hey. Na mbona unalia kama umjui?
Huyu mjui.
Let me sign it for you. Let me sign it for you. Let me sign it for you. Let me sign it for you.
Watu wa nguvu, watu wa power. So guys, tulisema hatuwezi kuendelea bila daktari na daktari ametuambia anaingia in the next 1 minute, daktari will be here. Tusalimiane kwanza. Mambo vipi?
Poa sana HK.
Uko fresh?
Niko poa.
Mambo ni mingi kwenye hii dunia.
Mambo ni mingi, hata nachanganyikiwa nifuate gani niwache gani, yaani hata sijitambui.
Kuishi kwingi ndiko kuona mengi.
Naona ni kama walipanga kuniua lakini sitakufa saa hizi.
Au bado uko na masiku mingi sana.
Kuna masiku mingi sana.
Haya, mama jambo.
Salama sana.
Uko fresh?
Uko fresh labda nyinyi.
Tuko poa? Karibu tena kwa mara nyingine kwa kikao.
Kikao.
Mambo yanazidi kubadilika kila siku.
Mambo inazidi kuchemka.
Sasa hii tuko na mtoto hapo.
Sasa kuna mtoto sijui tena Sijui tutatatua vipi.
tutajua tu. Unajua hii mkutano, mambo vipi?
Niko salama.
Niko salama.
A bit tired.
A bit tired.
After divorce letter pia I had to see my lawyer. Issues ni mingi.
Issues ni mingi. Unajua tujaongelea kuhusu harusi yako. Unajua tujaongea kuhusu harusi ya huyu jamaa.
Ni anaweza tuambia kwa sababu
Acha tuweke hii hapa.
Ndiye anaweza tuelezea.
Ako na vitu mingi sana.
Anapanga aje.
Mara leo harusi, kesho sijui nini.
Sekia medonjo. Mambo vipi? Niaje? Ati nini?
Ananiambia tu story ya business fulani.
Bwana mimi niko na masikio.
Umesikia nini?
Amesema nimesikia kitu.
Amesema kimeumana.
Kimeumana.
Nini imeumana? Ama ni ile deal ya harusi. Unajua yeye ndo alikuwa
By the way,
My wife is safe. Tumekuwa na yeye like 1.5 hours ago. Kuna tu errands fulani ameandaa.
Anara. Oh, so sio hiyo ndio so nini
Arudi.
Si hiyo imeumana.
So nini ndio imeumana?
Na ni your wife wapi? Did you pete ya muku vishana?
No.
Keki ya muku kula, hakuna mali mulisaini.
Kuna njia tatu ya kuoa.
Oh, okay.
Alafu niko na kitu hapa. You know, before tupatane, nimepatana na daktari. That's why nimemwambia dakika moja atakuwa hapa. Nikuingia naingia kwa hapa nyuma kwa gari. Amenipea hii kitu.
Out. Hii si ya kufunga pesa.
Hii ni ya kufunga pesa. Sasa sijui but amenipea hiyo.
Lakini daktari daktari Pia anakuanga na mambo.
Actually naona ndio ule ni kufika anafika.
Hii itatusaidia kufunga pesa.
Mara straw.
Hawa watu wanajadili. Yeye alinipea straw, akanituma maziwa.
Straw.
Sasa we mnaongea
HK kuna kile I want us to make it clear. Mimi huyu ndio mama yangu. Maisha ya uganga na kukarabati daktari sipendi kwangu.
Hatuna hata sisi hatufanyangi uganga.
Na hizo ndio one of the reason nimesema niliamua kudivorce huyo kabisa.
Hatuna uganga by the way.
Huyo ni nani sasa?
But you are not divorced. Ama ilienda through.
HK.
Did she sign?
Huko na divorce kwa sababu umepata wengine.
HK. So long as sijasign barua yoyote. Huyu bado ni mume wangu halali. Na, oh, daktari.
Yeah.
Kimeumana.
Doc. Daktari karibu.
Kimeumana.
Tuko na mambo yenye inatusumbua.
Ndio HK.
Vizuri umefika.
Ndio, naam.
Tunashukuru sana daktari. Acha nisongeshe hii hapa.
Mbona mimi naona huyu daktari juu ye pia ako mingi sana, ama pia ni boyfriend yake.
Nashukuru Mungu.
Boyfriend ya nani?
Wewe utanyamazishwa.
Daktari. Hawa watu wana discuss nini hapa nyuma?
Jambo HK.
Unajua
Ndio.
Wako busy sana hapo kati yao.
anasahau aligeuzwa bubu
Ndio.
Unataka kuwekwa bubu tena?
na kiziwi.
Wako busy sana kati yao hapo, wangetueleza ni nini.
Ujanja yao kimeumana na kimewaramba.
Wewe ni nini nilikuachia bibi tena huku?
Si uniachie wewe pia?
Na huyu unafanya na yeye nini tena?
This is just our secretary.
Uniachie wewe pia?
Kuna few issues tunaangalia nikitoka kwake completely.
Za kikazi.
But one thing we must, lazima tu niwaambie tu ukweli. Nikiamua kukuacha na kuacha.
Unamwacha, sawa, asante.
Na huwezi
Daktari.
Jambo HK.
nilazimisha.
Sawa, wacha niongee na daktari wangu kwanza.
Jambo.
Jambo daktari. Sasa marahaba.
Unaambaje? Shikamoo. Ndio.
Daktari, hii kitu ulinipea ni ya nini hii?
Hiyo inamaanisha pesa. Nimekuja kurejeshea Brenda pesa zake. Madam Boss Chambo.
Daktari, pesa ya ukweli.
Nimekuja na milioni 4 zako. Sema Mungu asanti.
Wewe.
Asante daktari. Cash
Ndio kashi kwa hapa na kurudishia.
imetoka wapi daktari?
Usijali. Lakini umesikia wakisema kimeumana. Mambo mama.
Daktari, kwani umesikia?
Salama sana daktari.
Umeshinda aje?
Shinda salama.
Daktari wakisema hivyo huku kwa hapa daktari.
Ndio.
Daktari.
Unajua mimi najua kila kitu.
Kwani hukupeleka pesa bank?
Ati hukupeleka pesa bank.
What happened?
Daktari.
Nilipeleka.
Then
Haya, sisi tunangoja utubreakie
Ndio.
Nashangaa whatever anasema.
nini?
hiyo ni kesi kidogo.
Hata kama
Kesho sisi bank itatuelezea pesa zetu
Hakuna haja nini
Ndio.
zimeenda wapi.
kesho.
Milioni 4 ni kesi
So,
Hawana
kidogo.
daktari.
HK.
lakini huyu mtu akuangi huko.
Yes, daktari.
Hawa wanaongea kitu ambao hawajui.
Ah,
Mm.
Mimi ndio niko na ukweli.
Sasa hii ni nini umeshika daktari?
hapana tishia sisi. Na by the way, na wewe HK,
Brenda.
Yes daktari.
mimi nataka hii jambo iishe leo
Nyamaza, daktari anaongea.
Once and for all.
na kuanzia next week nisiwaone kwangu.
Usiwahi niona. Sawa, asante sana. Daktari.
Mimi hata nataka nirudi kwa kazi.
HK.
Yes.
By the way, mama, you're supposed to be for Dubai.
HK.
I'm supposed to leave,
Yes, daktari.
Sasa
wewe ndio unanidelayisha na hii sokomoko.
Na si wachani hii ni mambo kidogo nitasuluhisha.
Eh?
wewe kijana,
Mambo gani kidogo?
Daktari anaongea bwana. Sikuwa na heshima.
kijana,
Na wewe unataka kutusalimia kwa nini?
kuwa na heshima kijana.
Na anakaa kuna stress, kwa nini mambo ya harusi?
Ndio.
Anawaza harusi anashangaa.
Ni pesa.
Badala mimi ndio nilikuwa na stress, watu wenye nimeajiri pia wako na stress.
Sitaki kupoteza muda kwa hiki kikao HK,
Yes, daktari.
Yes.
kwa maana kuna pale naenda.
Daktari, kabla uende, unajua kuna mtoto mwenye tuko naye, tunataka utusaidie kumtambua.
Mtoto.
Lakini wewe fanya kwanza programu yako.
Ya, unajua nilikuwa nimekuja kurudisha hizi pesa, lakini pia mtoto nitamshughulikia. Sasa HK, bila kupoteza wakati, Brenda,
Yes, daktari.
Yes daktari.
nimekuja hapa na cheki, cheti ya cheti, sema cheti,
Check.
Daktari, ni check ama ni cheti?
Checks. Checks.
cheti
Check.
Cheti.
Vyeti.
Vyeti.
ya cheti, ndio.
Vyeti vya pesa. Check. Watu wangu, what is check in Swahili?
Cheti. Na saa kwa hivi hapa kwa hii mfuko yangu, lakini nakuonyesha nimebeba
What?
So you are the person who was missed.
pesa milioni 4, pesa taslimu ya Kenya.
Juu hizi vitu kama nilikupea ungefaa uziweke kwa bank.
Niliweka.
What?
What happened?
Yeah.
Hebu nione.
Naona hiyo ni hii ni check
Yeah.
Hii ni 500.
Nikiendelea, acheni niwaeleze kwa sikizeni.
ya hiyo ni ya 500.
Hizi cheti secretary nilikwambia ni mkora, huyu ni mwizi. Ni mwizi ambaye pia nimekuja kujua anatumia njia ya kasumba.
Mtu
Akona uchawi, lakini yote nitakusaidia.
Eh?
Kwanza
Asante daktari.
Eh?
wakiwa na huu mkora ambaye ako na wanawake wengi, huu malaya.
Huyu mkora wangu.
Ya, ni mimi nitamuita malaya. Wakiwa na huu malaya, kazi yao imekuwa
HK.
wanachukua, wanalipa watu na cheti gushi, ghost workers.
Tangu lini mimi kiongozi, mimi
Mm?
Unaona ile kampuni yako wamekuwa wakilipa watu ambao ni watu ambao wayuko, watu hewa.
Naona daktari hata majina hizi majina si zenye niko
Yeah.
Rongo.
nazo kwa kampuni.
Hizi pesa, sikiza Brenda, hizi HK, hizi pesa wamekuwa zikienda kwa akaunti zao wakijifanya wanalipa watu na hawa watu ni hewa, ghost workers.
Hiyo nayo ni uongo.
Hizi pesa
Ni uongo.
So
Sasa ni uongo na
nimezichukua. Brenda, sikizeni kaka,
hii
Huu ni nani kwanza?
sikizeni, sikizeni.
Yes, daktari.
HK.
Mnamuita daktari, ni daktari wa mitishamba ama ni daktari wa hospitali?
Secretary, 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 nyamaza. Hizi pesa kabla zifikie hao watu nikazichukua.
Oh,
Nikazi bypass, nikazichukua kabla ya ziende kwa akaunti zao, nikazichukua.
Na nikuulize. Because hizi vitu ingefaa kwa umedeposit 2 days ago.
So unajua mimi ni daktari Mwanga.
Hizi unazijua?
Nani ana deposit checks?
Na hizi zishamachua.
Zimemachua. Ni za date 11.
Ausikia akisema 2 days ago. Zimemachua.
700.
HK.
Hii ni elfu
HK.
Watu wangu nitawasomea ni pesa ngapi iko hapa?
mia tano.
Wacha nikuulize swali.
HK, shika.
What is the proper way for auditing?
Editing what?
Ukitaka kuaudit biashara yako, what is the proper way?
I don't know. Tell me.
Ujui, si ndio? Ndio maana mimi nawaambia hizi
Hii ni ya 700K.
Mimi si believe hizi vitu.
Hata mimi siamini.
Hii ni 500K.
Amwamini. 500.
HK, pesa nimesema
Yes, daktari.
Sijui Priska wacha.
nimeleta pesa.
Hizi ni jina zenye hata sina.
Daktari, naweza somea watu hizi vitu?
Na unaweza soma.
First check 11 5 2020, yani 11th May 2026.
Ndio.
700,000.
Ndio.
We, kwani
500,000.
Ndio.
Huku lipa yule mama?
700,000.
Paid to
500,000.
HK kidogo.
300,000.
HK.
Ngoja 400.
Kidogo tu.
Wewe ngoja bwana.
Hebu leta hiyo check ya 500.
Evidence gani mko nayo against us?
Ah, kidogo tu. Leta hiyo check ya 500.
500,000. 300,000.
Atupatie tuone.
Hii ni mshahara.
Ah, ni sawa, leta hiyo check. Unaona, wacha nikwambie HK, there's a mess.
Daktari naona aking'ang'ana ni kama ako na mambo mengi sana.
Huyo mtu ya 500 ni mtu ananisaidia. Hiyo sio biashara.
Nani huyo? Si mtu mmoja.
Hiyo sio salary.
500
Wewe ni salary gani?
Na si hao
Haya, HK.
Hiyo ni
Hao wafanyikazi wenyewe wanafanya kazi gani?
What?
Yes, daktari.
Of course.
Sasa nakuwa natoa moja baada ya ingine tukihesabu.
Kwani ulipewa mtu hadi cash? Ulilala wapi?
Alilala wapi?
Oh my
Ati alilala wapi?
Roho inapiga. Yes, daktari.
Hizi pesa.
Naweza hesabu?
Hai Lamek. Lamek unaweza changanyikiwa hivi.
Watu wangu, masaa ni ya kuhesabu hela.
Mimi But with all this bwana HK, with all this mfanye zote msifanye.
So, daktari- Yeah.
Uliona bibi yangu, si ulimwona?
Watu wa bibi yako kwa mambo ya biashara.
Guys, tuhesabu pamoja.
Mama, Mama,
Mambo ya bibi yako mtaongea huko na yeye.
Huwezi nilazimisha na bibi.
Tunataka kujua hizi ni nini.
Ati mnataka kwenda kwa bank mfuatilie.
Tutafuatilia.
Nyie endeni bank mfuatilie.
Pigeni simu, mbona
Daktari, hii ni ngapi?
Endeni bank mfuatilie, lakini wewe utuambie.
Nisaidie hizo checks ni hesabu tukiweka. Tuone ni ngapi tumeshika. Daktari, umepanga kulingana na order.
Ndio.
Juu hii ya kwanza inasema 300. Hata sijui imefika ngapi.
Busy anataka kwenda mambo ya wife.
Pesa za Brenda ziko hapa na tunarudisha zote milioni 4.
Milioni 4, daktari.
Brenda una bahasha.
Hii ni 300 guys. Hii ya kwanza ni check ya 300,000.
Ndio pesa nimejaa nazo.
Brenda utaconfirm tuambie, wewe utatuambia ni ngapi Brenda? Mimi watu wangu ni kupass, ni kufikisha tu. Brenda will tell us.
Maliza hizi, mfuko yangu imejaa pesa mingi.
Guys, nyinyi ndio mta count, me I'm not counting today. My work is just to pass to the owner. Nani ako na kiburi? Ni pesa yake.
Yaani hizi ni pesa zangu zilikuwa zinaenda.
Mtu anahesabu pesa yake ako na kiburi.
Lazima ako na kiburi.
Uliniamini, si unaona kazi nafanya.
Watu wangu, kazi
Daktari.
Wewe si daktari, wewe ni mwizi wewe.
ya daktari, Yeye ni mwizi.
Wewe si daktari.
Kazi ya kazi ya daktari ni clean.
Daktari wa mitishamba ama daktari wa hospitali?
Umeona?
Hakuna.
Guys, I don't want to count. Let Brenda Brenda atatuambia.
Siamini until this point bado I'm not believing. Nifanyeni tu kenye mnafanya lakini we know what we have in our minds.
Umesema total ni ngapi? yenye The total amount yenye ako nayo.
Ya kwanza ni 300. 4 million.
A drop in an ocean bana.
Drop in an ocean.
Bana, my friend, pesotas nigga.
Oh my God.
Ai.
Sawa.
Oh my God.
Hiyo ni kama
Bora Brenda apate pesa zake na haki yake yote.
A drop in an ocean.
Umechoka?
Hiyo ni kidogo.
Mimi nakupea tu.
Acha nimsaidie kuhesabu.
Ati tulikuwa Canada.
Oh my God.
400, 4 million ni kitu ya kuhesabu. My friend, sisi tunapima hizi vitu kwa kilo bwana.
Ni sweat yangu, ni jasho yangu. Kwako, kwako si pesa kwa sababu unapata virahisi.
Pesa You know, nimerealize hata amuko smart.
Kwako ujue hata kama nimekuwa nikiosha matako za watu ndo nipate hizi pesa.
1 million ni 1 kg. My friend.
1 million ni 1 kg mtoto
Yeye akiosha matako na mimi na import, nilikwambia, what is my
Unadhani ndio unadhani ndio
Hiyo hiyo mama, hiyo
business?
Unadhani
tumalizana nayo.
Sikia, what is my nilikwambia I'm importing
ndio ni invest?
Hii imemalizwa hii.
chicken feed. So 4 million ni kitu naweza tengeneza in 2 hours. What you work for 10 years I'm getting in 2 days. Nani ako na hii? My friend, peso does.
Lakini sasa lakini sasa mwingine anang'ang'ana anatafuta wewe.
Wacha tuone kama ni ukweli.
Ai.
Mwingine anang'ang'ana akitafuta wewe unachukua na wanawake wako.
Ya pili ni 500.
Ati bado una count Kenyan shillings.
Brenda. 500.
And real men are counting US dollars, my friend.
Welcome to the big boys club.
Amemaliza mbili.
Ah, wewe usijali na huyu asipochunga. Huyu asipochunga. Sikumaliza. Huyu tulishamalizana naye kitambo.
Watu wangu, niliwaambia si hesabu, mimi nafanya tu kupass to the owner.
Kwani mapenzi ya siku hizi mnalazimisha?
Nani analazimisha mapenzi?
Eli wewe unaongelea mapenzi na sisi tuko
Nilishakwambia hakuna mtu anakulazimisha na mapenzi.
Unaongea na uchungu juu imeenda.
Tunakulazimisha tu ufanye haki.
Ile siku ya harusi ulinipata kwa nani?
Hmm?
Of course, kwako.
Ati nilikupata kwa nani?
Usipochunga
Mama nisaidie
Hiyo
utabaki bila
kuhesabu.
nyumba tunaikujia.
kitu.
Ah, ulipata kwa nani?
Sasa hivi umetoka kwa nyumba venye umekuja hapa bro.
Hey, my friend.
Wewe usipochunga utabaki bila kitu. Hata zangu zenye ziko kwa mikono yako nataka kuchukua.
We naye na hii msichana yako ya mama
Mama tutakurudishia hata yako.
Hata zangu zenye ziko kwa mikono yako na kujia.
yake ni mganga hii. Eh?
Saa hizi badala ya kuongea mingi ungefaa kuanza kujishuku kuwa kama hizi zimeenda kuna
Najishuku nini?
Na hizo zingine
Ah, bwana.
kitu uko nayo.
tunakujia zote.
We ni mdogo sana kwa hii game.
Hawezi tutishie.
Daktari, tutahesabu zote zote live ama
Kwa hii game we ni
Kama kuna zangu zenye una run ujue na kujia.
Hapana, ngoja kidogo tu. Pesa ngapi zishahesabiwa?
imefika hizo ni mbili.
Saa hizi
Hizi ni check mbili za ya
Hiyo ni
tushahesabu 500 na 300.
500 na ya 300.
Tafadhali wachie hapo,
Eh?
wachie hapo.
Acha tumalize na hii nimebakisha, alafu tuachie hapo. Ndio itakuwa imefika 500,000 kwanza.
Toa tu hizo kwa sababu sitaki pesa zote, sitaki pesa zote zionekane on air.
Hiyo ni 500 ile ni
Please.
Ndio.
Daktari, nakuamini.
jamaa anaongea na ni kama mwenye anajua kitu lakini anaogopa. Anasikia
Hiyo umehesabu.
Si amesikia hata
daktari, kuna ingine?
Hiyo niko na ingine. Hiyo amehesabu ni laki nne.
Nimehesabu cheki ya
Bwana
Hiyo
ya
HK.
daktari
500 na ya 300.
nimehesabu ya 500,000 na nimehesabu ya 300,000.
800.
Hizi tulishaweka.
No,
Next ni 400 daktari.
ndio.
Bwana HK, nimeona
Yeah.
Kwa hivyo hiyo imekuja
umekuja hapa na mganga. Ushaisoma Biblia?
800,000.
800,000.
Yes.
Hawa watu
Kuna mahali
So
wanatuogopa.
Ya 8 tumehesabu 800,000.
uliambiwa Farao alikuwa na roho ngumu.
ndio.
Sasa mimi yangu ni mara 10 ya Farao.
Sasa unataka ifike 1 milioni
Once I hate
Fikisha,
ndiposa tuachie hapo.
you, naifanya na passion.
fanya hivi, wacha daktari afikishe 1 million.
Ai,
Ah. Hiyo ingine
Yenye imebaki daktari shikilia,
usijali. Na hakuna mtu
Ndio.
utanipatia nyuma ya kamera.
atakufukuza job, ni sawa?
If kama kweli uko na 4 million.
Akifukuza job, tuko na lot of godowns my friend.
Ndio. Nitakupatia, haina shida. HK, Brenda,
yes daktari.
Oh my.
Brenda amesema
Pesa kidogo ushaleta waganga, unataka kuua watu.
tusionyeshe pesa yote.
Si daktari.
Mm.
Kwa hivyo sasa haina shida, nimefuata
Daktari wa mitishamba ama I don't trust this man.
Mm.
Bwana yes.
hiyo balance imebaki ya milioni 3
Hata nasikia tu wanatuharibia time.
Mm.
nitapatia.
Daktari hajafika, si ulikuwa unipee ifike milioni 1.
Na huu mtoto mnasema ni mtoto gani?
Ndio
Eh?
Mtoto gani yule wa yule jamaa?
Hata ukidivert story. Daktari, tuko na mtoto mgonjwa. Daktari, hiyo ingine ni hesabu. Mwenyewe amesema ifike 1M alafu tuachie hapo.
Amesema wampe off camera.
sasa nakupatia 200,000, alafu hiyo ingine tutamalizana nyuma hapo.
Mm.
Amesema isionekane kwa kamera.
Yaani watu wangu hata kama mjui kuiba 500, 700, 500, 300, 700.
It's not sio kuiba. Hiyo biashara, hiyo biashara tuna run ni
We are not guilty
HK, chukua hii.
gani?
until proven guilty. This is not enough evidence. Mi hata sijui nini kinaendelea.
This
Hesabu.
Wewe hata usiongee na hawa.
Hata sijui nini kinaendelea.
is not enough evidence. Daktari anazidi kuzitoa tu.
Yeah, kwangu mimi this is not enough evidence.
Usiongee na wao.
Mimi nataka tu kujua nini
Haizi
What?
inaendelea.
Hizo ni zingine.
I will double your salary. Achana na huyu.
You will double our salary.
Ai, pesa kidogo unatishia watu Kenya juu Canada.
Guys,
Bwana, hii ni kitu kidogo hata ifiki kilo 1.
Imagine.
hakuna shida. The point is tunarudisha zote hiyo kidogo yenye mnasema kidogo hiyo.
My friend, huwezi
They know nothing.
Tunarudisha.
nimaliza.
They know nothing.
Hata mimi najua siwezi kumaliza. Sasa nataka kumaliza by the way.
Na ungejua venye nilipenda huyu msichana at first sababu ya mama yangu, sikujua ni wrong decision.
Wewe ndio uliniletea msichana.
Ah, wewe ndio ulikuja ati sijui ni wa kanisa, sijui mama yake, sijui muna mama yake.
Wewe ndio uliniletea wewe ndio uliniletea msichana tafadhali. Kwani mtu utafutiwa msichana?
Ah.
Wewe ndio unaniletea wanawake.
Lakini si uliona yule by the way madhe, uliona aje yule nilifanya naye harusi?
Wewe ndio unaniletea wanawake.
Huyu ni mrembo, anakaa vizuri.
Si yule uliona aje madhe? Si ni type yako?
Hana akili kwa sababu hata unaolewa aje na
Akili gani?
Anakaa vizuri.
mtu hujui watu wao.
Unaweza compare lawyer na mtu anasema
Ni mrembo sana, ni mrembo sana lakini utaolewa
Anakaa unaona bibi yake.
she's a
aje na mtu hujui
Anakaa mzee.
lawyer, ni lawyer.
watu wao?
Bibi yake anakaanga mzee.
Eh?
Ni lawyer. Hebu sema sikia.
Na
Nimesikia hiyo.
ati nini?
Hey,
Sitaki asikie.
Bibi yake anakaanga mzee.
Walai, kumbe umesikia.
Hiyo uzee wangu ndio imekuwa ikiwalipa.
Na sasa mzee ndiye anawalea. Mzee ndiye anawalea.
nilipa nani?
Mtakuja kujuta.
Eh?
Bro, acha madharau.
Si mdharau.
I wish angejua
Ati
Kim, na
atutishie.
bibi yako anakaanga mzee.
HK. Hata unafanya nikuite na my business partner's name.
Hey, well, I wish he could know.
HK. Sisi tuko sawa.
Well, we are okay.
Wewe uko sawa na huyu ama mko sawa na bibi yako?
Kibiashara.
Kibiashara tuko sawa na hata mimi ni mwanaume, mama baba yangu alikuwa na wanawake ngapi?
Kibiashara tuko sawa. Ah,
Kwa hivyo mko sawa.
Wanawake, baba yangu alikuwa na wanawake ngapi?
Unaona, kwa hivyo mko sawa.
Unajua mama, wewe kitu unanishangaza nayo.
Unajua mnasema vitu tofauti.
Ndoa yangu unakoroga na wewe pia uko na bwana yako.
Wewe huyu anasema mko sawa kibiashara, wewe unasema mwanaume ni mwanaume.
Na sisi tuko sawa.
Daktari.
Chuma ulete. Chuma ulete.
Daktari, hiyo wimbo umetoa wapi?
Chuma ulete. Chuma ulete.
Sitaki kuongea mingi. Hizi ni zetu tusha count.
Yaani mpaka natetemeka.
Niko na furaha, chuma ulete. Chuma imeletwa.
Na bado.
Chuma ulete.
Ati sababu mtu anafanya kazi majuu, huwezi pumua, huwezi tembea.
Chuma ulete.
Mimi siwezi kuwa kwa
Mimi nataka mumalize tu hizi maneno tupumue.
HK.
Nataka kurudi kazi zangu.
Yes, daktari.
Umeona ile hawa walikuwa wanafanya.
Hata kama naenda kuuza mandazi, mimi nataka freedom yangu.
Pata hiyo freedom, mimi nirudi kazi zangu, umenichokesha, nimechoka na hizi sitaki hizi maneno tena.
Hata ulikuwa unasumbua baba yangu.
Nataka kurudi kazi zangu.
Baba yangu alilia, we enda.
Baba akiwa na tabia hizo zako za kuleta watoto leo, ameleta mtoto kesho.
15 years 15 years umetuacha na baba tunateseka, ati ulifika wapi?
Eh? Watoto wako wote umelea?
Eh? Mi niko sawa.
Ah, okay.
Haya, kijana.
Daktari.
Daktari,
Yeah.
Babako hakulea wake wote, alituletea.
Wewe tutulie kidogo.
Daktari, kwa ile kazi
Yeah.
Pea daktari heshima.
mzuri tafadhali, kwa ile kazi mzuri yenye umefanya,
Ndio. Ndio.
hii ni 100,000.
Ndio.
Daktari.
Naam.
Hakuna maziwa.
This one
Kwambia chuma ulete. Chuma ulete.
Daktari amekuwa msanii.
This is 100,000.
Chuma ulete.
Daktari, asante kwa kuniregeshea pesa zangu.
Ndio.
You see?
Asante sana.
You see?
Daktari unanigawa?
HK,
Yes.
African
Nikushikie daktari.
nimeshukuru sana kwa kazi mzuri yenye umenifanyia.
Na bado ndo tumeanza tu. Yaani-
Na wewe sitakuacha hivyo HK.
Na siku zote bwana HK.
Daktari, that's all nilipea hii kamba.
Ndio. Nilikwambia pesa inakuja.
Na siku zote bwana HK, wacha nikwambie kitu moja.
Na Brenda atapata haki yake.
Kuna great philosopher alisema kitu
Wewe kijana nyamaza.
Wewe ni muongo wewe.
moja.
Ni muongo.
Wewe kwanza ni muongo.
Lakini ameleta hizi pesa.
Hakuna.
Kuna philosopher alisemaga kitu moja.
Hata ni mwizi.
HK, shika.
Yes.
This is 50,000.
Unakaa guni.
Ah, watu wangu nimejengwa 50 Gs bana.
This is
Guys.
Ndio.
Just take.
Hiyo itakuwekea gari mafuta.
Weka gari mafuta.
Yeah.
You are doing good.
Hiyo ni mafuta.
Kazi ngumu.
Sasa watu wangu nimeshika 150. Wacha ni nini hapa.